Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.
Na hili Dar es Salaam nililiona sana na Mwanza nafikiri. Hakuna fumigation yoyote inayoweza kuua corona. Na hili Watanzania ni lazima tuambizane ukweli. Kama pangekuwa panafanyika fumigation corona wanakufa, basi kwenye nchi ambazo zimeendelea zisingeweza kutengeneza, zisingeshindwa kutengeneza fumigation na kumwagia nchi zao zote hata kwa kutumia ndege, kwa sababu zina uwezo, na corona kufa, na wasingekuwa wanaendelea kufa kwa njia hiyo. Hii chlorine fumigation iliyokuwa inafanyika Dar es Salaam ni upuuzi mtupu. Wizara ya Afya kaendeleeni kushirikiana, kaendelee kuwaelimisha watu. Nimeamua kufanya mabadiliko kidogo Wizara ya Afya ili kwenda na kasi ambayo ninafikiri, ninaiamini inaweza ikazaa matunda mazuri. Tusiogopane. Nilikuwa naelezwa katika kijiji kimoja kule Dodoma kwenye jimbo la Mheshimiwa mtani wangu Spika Ndugai, palitoka mtu Dar es Salaam, mgogo mmoja, kwenda kwenye kijiji chake. Alipofika pale akaanza kushambuliwa na wagogo watani zangu, wanasema amewaletea corona, ametoka Dar es Salaam. Walikuwa wamuue, akakimbilia kwenye hospitali na kwenda kujifungia mle, na baadaye ndio wakaja wakamuokoa baadaye. Wao wanafikiri kila mmoja anayetoka Dar es Salaam ana corona. Hii mentality ni lazima tuitoe. Hii mentality ya Watanzania kuwaogopa watu wa Dar es Salaam ni mentality mfu. Na ndiyo maana ninyi hapa wote mmetoka Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmekuja mpaka huku Chato, wala sijawafukuza wala sijawaogopa. Iweje mgogo wa kijiji ametoka tu Dar es Salaam, mgogo mwenzake anakuja anasema ameleta corona? Corona tutaishinda kwa ushirikiano. Corona tutaishinda kwa kumaliza hofu. Corona tutaishinda kwa kumtanguliza Mungu. Corona tutaishinda kama tulivyoweza kushinda vita vingine. Sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika tuendelee kuchukua hatua. Lakini pia taarifa zetu ziendane na ukweli, hasa katika watu wanaopona. Nina taarifa kwamba mpaka leo taarifa ilivyokuwa inatangazwa na Waziri Mkuu tulikuwa na wagonjwa 284. Lakini naambiwa karibu 100 ya wagonjwa walishapona. Mwanzoni walikuwa 11, lakini wameongezeka, sijui wameongezeka wangapi, sina takwimu kamili. Hizi takwimu za wagonjwa wanaopona nazo zitangazwe ili wananchi wawaondolee hofu ya kwamba ukipata ugonjwa lazima ufe. Sisi si kesi hiyo hapa. Kwa taarifa nilizonazo mimi, kwa watu waliokufa na corona ni 10. Sasa si kila mmoja anayekufa ni corona. Hiyo ndiyo perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media. Na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio Watanzania, namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani, wanawachafua tu Watanzania. Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe Watanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.